Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mazito sana kati ya Prisca pamoja na Haji Manara. Na juzi kati hapa bwana, kuliweza kuibuka na story baada ya huyu Prisca aliyekuwa rafiki wa Rushaynah ambaye aliingia katika gumzo kwamba yeye alikuwa ni rafiki wa Rushaynah na Rushaynah ndo aliyemkutanisha huyo Prisca na eti na Wizkid. Nimetoka kuwapatia story ya Wizkid, ndio maana Wizkid bado yumo kichwani. So Rushaynah ndo aliyemkutanisha Prisca ambaye ni rafiki yake na Manara. Sasa Rushaynah alipoachana na Haji Manara, Prisca akaendelea kuwa na Haji Manara. Yaani akaendelea kuwa karibu na Haji Manara, kitu ambacho Rushaynah aliweza kuchukizwa nacho sana, na akawa ametuma ujumbe mmoja hivi ambayo ni voice ilisambaa sana, akilalamika kwamba Prisca ni rafiki wa aina gani, kwa nini aendelee kubaki kwa Haji Manara wakati aliyemkutanisha na Haji Manara tayari kashaachana na Haji Manara. Unaona bwana, lakini Haji Manara aling'ang'ania akasema hivi wewe yani kwa vile wewe umeachana na mimi ndo nataka watu wote wanikatae, sio kweli bwana. Unajua zile. Kwa manake wakaendelea kuwa pamoja, lakini sasa kadri siku zilivyokuwa zinasonga mbele, Prisca pamoja na Haji Manara ikawa inaonekana kama ni watu ambao ukaribu wao ule umepika, yani umevuka mipaka mpaka wakaanza sasa kuhusishwa kwamba wanatoka kimapenzi. Lakini juzi kati hapa baada ya huyu Prisca kuonekana sasa hivi ni mtu ambaye pia anakuwa na pia mialiko sana kwenye ile familia ya Diamond Platnumz, watu wakaanza kuhisi kwamba labda huyu Prisca Haji Manara atakuwepo tu, lakini mtu ambaye anagusa ambaye anamchukua ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu walianza kusema hivyo baada ya kumuona Prisca yupo karibu sana na ile familia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho mara ya kwanza hakikuwepo. Unaona bwana, lakini sasa hivi ikatokea kwamba Prisca yuko karibu sana na ile familia ya Diamond Platnumz, kina Mama Dangote, kina Esma na nini, wote ni watu ambao yuko nao karibu. Sasa leo bwana, ukiachilia mbali na hiyo tukawa kwa hiyo kwenye njia panda kwamba je, ni Diamond Platnumz kama watu wanavyosema au ni Haji Manara? Kuna kitu hapa ambacho leo tena Prisca ameweza kukiposti kwenye akaunti yake Instagram, alafu ameposti picha alafu akuja akasema kwamba mnichagulie jina la Kiislamu, mnichagulie jina la Kiislamu, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kustuka. Kuna nini tena jamani Prisca? Au ndo Prisca anataka kuingia katika mahusiano na nani sasa? Ni Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond pia ni Muislamu au ni Haji Manara, kwa sababu Haji Manara pia ni Muislamu. So hapa baada ya huyu Prisca kuwa ameuliza hivyo, mnichagulie jina la Kiislamu, yakaja akasema kwamba karibu mdogo wangu, karibu sana. Huyo ni Barnaba amemwambia Prisca kwamba karibu mdogo wangu, karibu sana. Barnaba akaongezea tena comment kwa kusema kwamba wewe ndo dadake Mudi. Prisca akaja akasema jina kaka, nipe jina bwana Mudi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema au uitwe Rushaynah, si fresh tu. Anasema kwamba utaleta conflict of interest. Huyu akaja akasema kwamba basi itwa Zamda. Huyu akaja akasema hilo halipo, kwa sababu kwamba kwa niaba ya mimi mdogo wako uitwa Rahima. Prisca akasema kwamba nitajifikiria. Huyu akaja akasema itwa sikujua. Prisca akaja akasema nimekataa. Mwingine akaja akasema unataka kuolewa na Manara, Aisha litakufaa, kwa sababu kwamba itwa Zuena. Ukaja mwingine akaja akasema kwamba Yasmini au Zulaifat au Athim, huyu anaitwa Athim au Afnan. Do yakaja akasema baki na imani yako, imani haibadilishwi kama sidiria my dear. Yakaja akasema kwamba itwa Priya au Puria, hii ni Priya, okay. Mwingine pia akaja akasema kwa kuwa mwendelezo ni huu, kwamba kwa kuwa mwendelezo ni ru, basi itwa Rukaya. Akaja akasema itwa Aisha. Yakaja akamwambia itwa Rayana. So kuna peji pia za udaku hapa zimeweza kuposti hiyo kitu kwamba bwana huyu mdada jamani, sasa hivi amefikia stage ya kuomba watu wamsaidie jina, abadilishe jina, nataka aitwe jina la Kiislamu, aitwe nani? Naona hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema da, Zungu atafika mbinguni akiwa amechoka sana na korodani zake zote zitakuwa za blue. Anasema yeye kila kukicha anachukua zigo jipya. Akaja akasema kwamba ila Haji Manara jamani, kaa hapana, kwa sababu kwamba Rushaynah atakufa akisikia hii. Akaja akasema kwa hiyo nini kinacho wazuzua wanawake kwa huyu jamaa? Hivyo wanawake waliumbwa vipi? Haswa wanawake wa Kitanzania ni too much. Jamani. Akaja mwingine akaja akasema kwamba Manara ni fundi, ana ufundi mwingi, alafu malipo ni umaarufu. Akaja mwingine akasema kwamba acha makasiriko ndugu, tafuta hela pharmacy ala nini. Kwa sababu kwamba ina maana wewe unajifanya kunijua sana, hela tafuta wewe, makasiriko ya nini kwa mjinga wako huyo, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba yeyote mwenye habari za Rushaynah jamani, popote alipo basi mfikisheni hii kwamba rafiki yake amefikia hatua mbaya sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa hapo Manara anahusika vipi jamani? Kwa sababu kwamba Zantani zinasema Bugatti yuko kama pale, Bugatti yuko pale kama kivuli tu, lakini anayechukua chombo ni Diamond Platnumz. Do. Watu baadhi wanaamini hivyo. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.